Karibu tena mtazamaji wa Manyuz TV kupata dondoo za kiburudani kutokea hapa. E bwana, radio ya Wasafi FM kupitia kipindi chake cha Jana na Leo kimetambulisha mtangazaji mpya ambaye pia yupo katika media kwa muda mrefu, anayetambulika kama Haji Manara aka Bugatti, kuwa miongoni mwa watangazaji watakaokuwa wakihudumu katika kipindi hicho. Meneja mkuu wa Wasafi Media Radio pamoja na Television Diamond Platnumz kupitia kipindi hicho aliweza kumtambulisha rasmi mtangazaji huyo mpya kuanza kazi siku ya leo na kuendelea kufanya kazi akishirikiana na watangazaji wenzake ambao walikuwa katika kipindi hicho kwa muda mrefu. Licha ya kuwa redio hiyo kwa muda kidogo iliweza kusimama kurusha matangazo yake, hapo jana imeweza kurejea rasmi na kuendelea kufanya kazi kama kawaida, huku wakimtambulisha mtangazaji huyo kama sajili mpya tangu redio hiyo irudi hewani.
Mlete. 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 Mlete.
Eh bwana.
Eh bwana jamani. Naomba niondoke.
Kwa sasa hivi unaweza kwenda.
Tunakuruhusu Bigi.
Sasa hivi tunakuruhusu nenda yani.
Simba, nimekaribia.
Eh bwana.
Kipindi hicho cha Jana na Leo ambacho kinaruka kuanzia majira ya saa 10 jioni mpaka saa 1 usiku kwa sasa kitakuwa na watangazaji wanne, akianziwa na mwanadada Adela Tiria, Edo Kumwembe, Oscar Oscar na Haji Sunday Manara. Haji Manara tunafahamu uwezo wake katika kupromoti, kutangaza na pia uzungumzaji, kwa sababu alishawahi kuhudumu katika nafasi mbalimbali za uzungumzaji akiwa katika vilabu vya soka ikiwemo Young Africans Sports Club na Simba Sports Club, na pia anamiliki kituo chake cha online media cha Manara TV. Kupitia social media pia Haji Sunday Manara aliweza kuwashukuru uongozi mzima wa Wasafi Media akifurahia kwa yeye kuwa timu mpya ya redio ya Wasafi FM hii leo. Ameandika hivi: ninayo furaha kubwa kujiunga kwenye familia hii ya Wasafi Media chini ya mkurugenzi na rafiki yangu Nasibu. Nitahudumu kwenye kipindi cha Jana na Leo. Haji Sunday Manara anaingia katika familia hii ya Wasafi Media kupitia kipindi cha Jana na Leo akichukua nafasi ya Baba Levo ambaye pia alikuwa ni moja kati ya timu ya Jana na Leo ambaye kwa sasa amekuwa ni mbunge wa Kigoma mjini. E bwana, tumeona mabadiliko makubwa katika kituo hiko cha Wasafi FM studio nzima, na tunaanza kuona maingizo mapya ya watangazaji katika radio hiyo, na tuendelee kutegemea maingizo mengine mapya kutokana na mengi ambayo amezungumza mkurugenzi mkuu wa kituo hiko cha Wasafi Media Diamond Platnumz hapo jana katika sehemu mbalimbali. Endelea kufuatilia Manyuz TV kwa kupata updates mbalimbali zikiwemo za kiburudani, michezo, teki na habari za kijamii, pamoja na kuhakikisha una subscribe ili kuendelea kupata content nyingi ambazo zinahusu updates zote zinazoendelea kutokea. Tukutane tena hapo baadaye, nikuage tu kwa sasa.